Mimi naitwa Isaac Joseph, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli. Nashukuru Mungu leo nimepata bahati ya kuja kuhudhuria kwenye uzinduzi wa kitabu cha marehemu hayati Edward Moringe Sokoine. Naye furaha sana kwa sababu wakati Edward Moringe Sokoine anatwaliwa, mimi nilikuwa darasa la kwanza miaka hiyo ya 84. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu leo tena kwa umri wangu, leo nimepata miaka 40 na kitu iliyopita, leo nimepata fursa ya kuhudhuria uzinduzi wa kitabu hiki. Tumekuja kama viongozi na mzee huyu tunamfahamu vizuri, na uzuri mmoja, watoto wake tunafanya nao kazi kwa karibu kama wilaya ile, na sisi wengine tumerisi mazuri ya Mheshimiwa Edward Moringe. Kwanza mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ninachojivunia kwa hayati Edward Moringe Sokoine ni maeneo ya wafugaji kuitenga, na kubwa ambalo najivunia mimi kama mwenyekiti ni kwamba kuna eneo ambalo tulilikuta yeye amelitenga kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi na malisho ya mifugo. Eneo hilo limeendelea kupata heshima kwa sababu yeye alitoa maelekezo hayo. Kama si yeye alitoa maelekezo hayo, hilo eneo leo tusingelikuta. Lakini najivunia nini lingine? Najivunia kwamba kuna shule ambayo kimsingi alianzisha shule ya sekondari ambayo sasa hivi ni Moringe Sekondari, na shule ya msingi pale Mazoezi ambayo alisoma yeye. Kwa hiyo nina mambo mengi ambayo naweza nikaelezea kwa kifupi. Niseme tu kwamba Edward Moringe Sokoine tunamfahamu kwa sababu ya uchapakazi wake, weledi wake, na kimsingi leo tumekuja kuzindua kitabu, na kama wengi mlivyosikia kwamba mzee huyu ana historia ya kutosha. Sisi wazazi wetu wengine walikuwa wanatuhadithia miaka hiyo kwamba wakati hiyo ya uhujumu uchumi walikuwa wanatupa fedha porini wakisikia kwamba kuna mambo kama hayo, na leo tumekuja kushuhudia kabisa kwenye historia ikiandikwa. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli, mimi kimoja ambacho najivunia ni juu ya ardhi ya wafugaji aliyoiweka, akaiweka kwa mazingira kwamba iwe maeneo ya malisho na mafunzo ya kijeshi. Hilo peke yake linanitosha mimi kujivunia, ambaye mpaka sasa tunaendelea kuienzi na kuienzi na kuienzi. Asante.